Kama ndio kwanza umejiunga nasi, hii ni Wanawake Live. Tumetoka kumsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala amezungumza mambo mengi kuhusiana na maendeleo ya wanawake wa wilaya yake pamoja na watoto, lakini vile vile masuala ya malezi katika familia, wanawake wenye nguvu, viongozi na masuala ya familia na malezi ya watoto. Yote hayo tumeweza kufaidi, kujifunza na kuburudika kutoka kwake. Kwa sasa tulialikwa Wanawake Live timu nzima kwenda kule wilaya ya Mkuranga, nako tulipokelewa vizuri na jopo zima pale, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, madiwani, viongozi mbalimbali katika idara za serikali. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana. Nikukaribishe ili na wewe uweze kujumuika nasi angalau kwa uchache, lakini mengi ambayo tuliyafanya pale tunaamini sasa Mkuranga wanawake wa kule wataweza nao kuwa juu, kusimama kiuchumi. Karibu. Sisi kampeni yetu inalenga kumnyanyua, kumsimamisha mwanamke kiuchumi, lakini wakina baba hatujawatenga. Tunasema katika vikundi vyetu 30% watakuwa ni wakina baba kama watapenda kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo kama ni kikundi cha watu 10, watatu wakiwa wakina baba sio mbaya. Kwa hiyo ni maendeleo ya familia, na hii ni kutokana na kwamba tuliona familia inaelemewa na mtu mmoja. Wamama wengi tunakaa majumbani. Hali imebadilika jamani, hali imebadilika. Kama upo ambaye unakaa nyumbani, hali imebadilika. Lazima wewe utafute na mwenzio atafute ili muweze kupeleka familia mbele. Kwa hiyo tulipoanzisha tukasema mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia.
Mimi niseme kabisa kwamba nimefurahishwa sana na hii fursa ambayo tumeipata leo, kwa sababu sisi kama halmashauri huwa tuna wajibu pia wa kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wanawake na vijana. Lakini sasa tunapopata mafunzo ya ziada tena kwa kujitolea kama ambavyo yametolewa na dada yetu Joyce Kiria, sisi kwetu sisi ni kutuongezea tija kwenye mambo ambayo tayari tunayafanya. Ni kitu cha kujivunia na ni kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana dada yetu Joyce Kiria kwa kazi hiyo, kwa sababu pengine kuna baadhi ya vikundi ambavyo vilikuwa vinafanya shughuli zao kivyao vyao, lakini nadhani kwa kupitia mtandao huu itakuwa ni fursa kwao kujifunza hata mambo mapya. Kuna mambo ambayo pengine yalikuwa yanawasababishia hasara kwenye shughuli zao au kutokuwa na tija kwenye shughuli walizokuwa wanafanya kila siku, lakini kupitia mtandao huu nafikiri italeta tija kwa jamii ya Mkuranga, pia itatuletea sisi tija kwetu, kwa sababu hata mikopo tunayokuwa tunawapa itazunguka, kwa sababu mikopo ile inatakiwa iwe ni revolving fund, haitawenda kuishia kwao. Niseme tu kwamba kupitia mazungumzo kati ya halmashauri na hii foundation tunaweza tukafikia mahali ambapo tunaweza tukaangalia mahitaji ya kila upande, na sisi kwa sababu tuna mafungu yetu ya kuwezesha mambo kama hayo, na imani kubwa kwamba huduma inayotolewa na foundation hii kwetu inaweza ikaimarishwa kwa sisi kutoa mchango wetu wa hali na mali pia.
Wanawake wa Mkuranga kwa sasa wako tayari kujiunga na Wanawake Live Network. Kama tulivyowaona, wamejitokeza kwa wingi sana kutoka asubuhi, tumekuwa nao mpaka saa hizi. Mafunzo bado yanaendelea na wamekuwa wasikivu na wenye uweledi mkubwa. Wamekuwa watu ambao wanauliza maswali na kutaka kujua Wanawake Live Hawa Foundation inapatikana wapi, na wanahitaji ije kwa haraka zaidi kuliko hata tulivyokuwa tukifikiria.
Hawa Foundation na Wanawake Live itakuwa ni mkombozi kwa mwanamke wa Kitanzania, na pengine hasa hasa kwa mwanamke wa wilaya ya Mkuranga ambao fursa kama hizi walikuwa hawana.
Nimetembea Mkuranga mwaka 15 na najua matatizo gani wanazo wakile mama, lakini dada Joyce na Wanawake Live nafikiri ni chama ambayo ataweza kusaidia watu wengi hapa Tanzania.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba Au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show, East Africa TV pekee.
Bado tuko pamoja katika Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Tumetoka kuona Wanawake Live Mkuranga. Ni fursa kubwa ambayo sisi tuliipata kualikwa na waheshimiwa serikali ya wilaya, tualika pale kwa ajili ya kutoa hizi huduma ambazo tunaendelea kuzitoa ndani ya Wanawake Live, hasa huduma ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi wanawake. Miongoni mwa vikundi ambavyo tayari wamekushapata mafunzo lakini sambamba na mikopo kwa ajili ya mitaji ni kikundi cha Kibinda. Hapa leo tunao baadhi ya wanakikundi wa Kibinda kata ya Ukonga.
Fursa niliyoipata kutokana na Wanawake Live Network ni masomo niliyofundishwa kule, na pia nimesaidiwa kupata mkopo kupitia hiyo Wanawake Live Network.
Tumejifunza biashara, tumejifunza uwekaji wa akiba, kwa sababu unakuta mwanzoni tulikuwa hatujui akiba. Unavyoipata pesa nyingi ndivyo unavyoitumia kwa wingi wake vile vile. Lakini sasa hivi tumejua kwamba ninapopata pesa hii kiasi fulani, matumizi yangu yawe kiasi fulani, akiba yangu niweke kiasi fulani.
Baada ya kupata mkopo, nimenunua vifaa vya humu dukani ili kulijenga zaidi.
Nawashauri wanawake wenzangu wajiunge kwa sababu mtandao una mafunzo mbalimbali. Wanawake wanaweza kupitia kule, kama walikuwa biashara zao ni ndogo, lakini wakifika kule wakipata mawaidha, mafunzo, wataweza kuendeleza biashara yao ikakua.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show, East Africa TV pekee.